Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linapenda kuwafahamisha juu ya tukio la mtu kujinyonga na kufariki, ambapo tarehe 13 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 6 na dakika 20 huko katika mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, mtu anayefahamika kwa jina la Suleiman Mzirai Kibiki mwenye umri wa miaka 49, fundi magari ambaye ni mkazi wa Kiluvya mkoa wa Pwani, alijinyonga na kufariki akiwa katika mahabusu ya mahakama hapo Kisarawe baada ya kusomewa hukumu ya kifungo cha maisha jela. Mshtakiwa ambaye ni marehemu alikuwa anakabiliwa na makosa mawili katika mahakama hiyo ya Kisarawe. Kosa la kwanza likiwa ni kubaka na kosa la pili likiwa ni kulawiti, ambapo tarehe 13 mwezi wa pili 2024 mshtakiwa huyo alimbaka mtoto wa miaka 7 ambaye ni mtoto wa kufikia, mtoto wa mke wake, mtoto ambaye alikuwa anamlea yeye. Sasa tarehe hii 13 mwezi wa 8 ilikuwa ndio hukumu ya kesi yake, na mshtakiwa mara baada ya kutiwa hatiani na kupewa adhabu hiyo ya kutumikia kifungo kwa maisha yote gerezani, basi polisi walimchukua na kumweka katika mahabusu ya mahakama, na yeye alitumia fursa hiyo na kuingia chooni, choo cha mahakama ya hapo Kisarawe, na kutumia shati kujinyonga, akilifunga shati kwenye nondo za dirisha katika choo hicho. Mwili wa marehemu ulihifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe, na leo tarehe 14 mwezi wa 8 2024 mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi. Hivyo marehemu ameona akatishe adhabu ya kutumikia kifungo cha maisha na kuona bora achukue hiyo hatua ya mkato ya kujiua. Aidha, katika kipindi cha mwezi Julai 2024 mpaka sasa, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limeweza kuwa na mafanikio katika mahakama ambapo washtakiwa 7 waliweza kufungwa kwa makosa yanayohusiana na kubaka, kulawiti, lakini yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, ambapo Yusufu Ngula Kitala mwenye umri wa miaka 30, huyu alihukumiwa jela miaka 30 kwa kosa la kubaka. Lakini mtu mwingine Mtugani Shabani Laimu mwenye umri wa miaka 45 naye alihukumiwa kwa kosa la kubaka, kwa kosa la kulawiti miaka 30. Mtu mwingine ni Hussein Abbas Pontia mwenye umri wa miaka 32, huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kuzini na maharimu, kwa maana ya ndugu. Lakini mtu mwingine Gudulo Suma Manyama mwenye umri wa miaka 54, huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha jela miaka 30 kwa kosa la kubaka. Mtu mwingine anaitwa Sijui Hashim Kambunga mwenye umri wa miaka 18, huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Mtu mwingine Abdalla Diwani Dege mwenye umri wa miaka 55, huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 kwa kosa la kujaribu kubaka. Na mtu mwingine wa saba anaitwa Livinus Fortunatus Kabate ana umri wa miaka 30, huyu naye anakwenda kutumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa onyo kali kwa wote wanaojihusisha na matukio haya ya ukatili wa kijinsia, na wafahamu kwamba wahusika wote wanaojihusisha na jambo hili watakamatwa na jeshi la polisi, kesi zitapelelezwa na kushirikisha mnyororo wa haki jinai, kwa sababu tuna ushirikiano mzuri, tuna imani kwamba watakwenda kutiwa hatiani na Na kutumikia vifungo vyao. Na ifahamike kwamba makosa ya kubaka kifungo cha chini ni miaka 30. Kwa hiyo pia tunawaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kufichua matukio haya ya ukatili dhidi ya jinsi hii ya kike, tukiwa na imani kwamba mnyororo huu wa haki jinai upo imara na uko madhubuti kabisa kushughulikia kesi hizi za ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.